Elekea kaunti ya Kajiado ni kuwa kati ya mahojiano ya moja kwa moja ya wanahabari na Rais William Ruto, serikali imewaajiri walimu 1300 kwa lengo la kuwafunza vijana kazi ya mikono, ikizingatia uhaba wa wafanyikazi hao wa mikono. Eneo bunge la Kajiado Kaskazini limekumbwa na uhaba huu wa wafanyikazi hawa kama seremala, mafundi bomba, wapasuaji wa mawe na wengine. Wakazi wa Kajiado wanalalamika kwamba kazi ni nyingi, lakini wafanyikazi wanaojua kufanya kazi hizo ni wachache.
Kazi ziko, ni wa vijana wavivu wanashindwa kazi, wanasema kazi ni chafu, ama anakuja siku mbili tatu amelipiwa shule hapa, alafu anarudi anatoroka.
Usema hivyo, but kuna wengine mi waongelesha sana, na wenye wanakubali wanajifunza, na wenye hawataki wanakaa. Baadaye wenye wamejifunza wao wakiwaona wanaanza kulalamika, nawaambia nyinyi mlinyamaza, wewe ni kuongelesha ukanyamaza, wewe ukanyamaza, ona mwenzako ako hivi, so that hii ni changamoto hata kwao pia wanalia baadaye. Lakini sasa kwa vile ni too late, mtu amepotelea kwa pombe, bangi, sigara, saa ile haezi acha tena arudi kujifunza kazi. Wao wanaogopa hii kazi ni ngumu, kupiga randa, kukata msumeno, huwa wanaogopa kwa sababu ya uzito wake, but anapokuja akizidi kukuja akizoea, sasa inakuwa rahisi kwake, kama mimi ni rahisi kwangu.
Kazi ya mikono inalipa juu kulingana na venye nimesema hapo awali. Mandugu zangu ambao wamefanya na Tom wamefanikiwa. Saa hii pia mimi kuna wengine pia nataka niwe kama wao, na ni tu kazi ya mikono.
Mashini zile ziko kwa nyumba Kenya hii, almost 500,000, 600,000 machines za just washing machines hazina watu. Kwa hivyo hizo ni kazi ambazo ziko katika maeneo mbalimbali ambazo zinangojea kufanywa na watu. Kile watu wetu hawana ni ujuzi hawajapata. Juzi nikiongea na vijana na ukianza kuexplainia the kind of opportunities that are out there, ndio unapata mtu anaanza kupata interest. So number one, it is us the business community to sensitize people on the opportunities so that we can be able to cover, to train more people and be able to cover. Like I said, us, our target this year is to train 200 people. These people we have, we don't want to train so many. We want to train just a good number who can come out with proper.
Pia nataka niwe kama wao, na ni tu kazi ya mikono.
Mashini zile ziko kwa nyumba Kenya hii, almost 500,000, 600,000 machines za just washing machines hazina watu. Kwa hivyo hizo ni kazi ambazo ziko katika maeneo mbalimbali ambazo zinangojea kufanywa na watu. Kile watu wetu hawana ni ujuzi hawajapata. Juzi nikiongea na vijana na ukianza kuexplainia the kind of opportunities that are out there, ndio unapata mtu anaanza kupata interest. So number one, it is us the business community to sensitize people on the opportunities so that we can be able to cover, to train more people and be able to cover. Like I said, us, our target this year is to train 200 people. These people we have, we don't want to train so many. We want to train just a, hawana ni ujuzi hawajapata. Juzi nikiongea na vijana na ukianza kuexplainia the kind of opportunities that are out there, ndio unapata mtu anaanza kupata interest. So number one, it is us the business community to sensitize people on the opportunities so that we can be able to cover, to train more people and be able to cover. Like I said, us, our target this year is to train 200 people. These people we have, we don't want to train so many. We want to train just a good number who can come out with proper, reliable skills.